Majina, mimi naitwa Hussein Khalifa, ni mkazi wa Arusha. Mimi namsifu Amiri Jeshi Mkuu Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kwanza kwenye kipengele cha amani. Nchi yetu kama tunavyozungumzia amani imekuwa ni dhana nzuri au ni tunu ya taifa letu la Tanzania. Tumeshuhudia nchi mbalimbali zikiwa zinategemea Tanzania kuleta wakimbizi. Lakini tukizungumzia siku 100 za mama, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amejipambanua vyema kwamba yeye ni mwanamke jasiri, rais wa kutumainiwa, mama wa taifa, mimi naweza kumuita hivyo kwa sababu amehakikisha kwamba amani inarejea kama kawaida. Tukizungumzia rais jasiri, mwanamke shupavu, tukizungumzia na suala la amani, tunamgusa Rais Samia. Kwa hiyo Watanzania katika suala la amani inabidi tujione kwamba sisi ni tunu ya taifa. Mataifa mbalimbali wanakimbilia kwetu kama sehemu salama. Kwa hiyo tuombe Watanzania, hasa vijana ambao tunasema ni nguvu ya taifa. Rais wetu sisi kama vijana tuna deni kwake. Haya ninayasema kwa wazi kutokana na upekee ambao ameupa vijana. Kwa mara ya kwanza Tanzania inapewa wizara ya vijana, wizara ambayo tumemshuhudia waziri akianza kwenda site, ameenda mavyuo mbalimbali, mikoa mbalimbali, anaanza kuongea na vijana, vijana wana shida gani? Ili ni kwa haraka haraka tunasema kwamba ni jambo la kutumainiwa kwamba vijana wako sehemu salama, na kuweka upekee wake. Rais amesema kwamba hii wizara iwe kwenye ofisi yangu. Kwa hiyo tunaona kwamba rais, sisi kama vijana, rais ametupa kitu ambacho tunatakiwa tukishikilie toka uhuru mpaka sasa. Hakuna rais ambaye amesema kwamba hii ni wizara ya vijana, lakini tunashuhudia kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ameona kwamba vijana kama ilivyo kwenye idadi ya kwenye sensa, vijana ni wengi.